Ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana kwenda kuishuhudia dabi ya Kariakoo kati ya Simba dhidi ya Young Africans. Siku zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu sana, mwezi, wiki, hatimaye imebaki siku moja tu. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Ni kuelekea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba dhidi ya Yanga. Nimekuja maeneo ya Korogwe kukutana na Godi Yanga tupate kuzungumza naye kuelekea dabi ya kesho, atuambie anajisikiaje. Timu yao ina historia kwenye mechi mbili za hivi karibuni hawajapata matokeo. Mechi ya Benjamin Mkapa ndiyo siku ambayo liliibuka jina la mkandaji Kibu Dennis akiibuka shujaa kwa kupigwa mkwaju mkubwa sana ambao ulimshinda Jiji na kufungwa magoli 2-0. Mechi ya Tanga wakatoka sare ya 0-0 kwenye penati, da Young Africans akakatwa kichwa. Tunaenda kuishuhudia mechi nyingine kesho, mechi ya dabi. Simba yupo kwenye momentum nzuri sana, mechi sita zote amepata matokeo. Yanga kwenye mechi saba amepoteza game moja. Tusubiri kesho kitaenda kutokea nini. Godi Yanga yupo naye hapa, tunaenda kufanya naye mazungumzo, atuambie anajisikiaje na kuelekea kesho kuna nini ambacho kinakwenda kutokea. Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi, niambie.
Safi, mambo yanaenda
Hali ya hewa si unaiona hii?
ya kwao hii.
Alafu tumekula vitu vya Kianga Afrika nini visweta nini. Wenzetu hawana hivi. Hawajua hata watavimbaje kesho, lakini sisi tunatia hii.
Wao si wanapambana matokeo,
Wanavimba na matokeo. Kesho kuna matokeo ya ajabu ambayo hamjawahi kuyaona kwenye dabi kwa muda mrefu kwa raundi ya kwanza.
tuseme kama yale ya 2012.
Yaani tuna kama miaka 10 hivi tukicheza dabi kati yetu sisi na wao. Raundi ya kwanza mara nyingi huwa inamalizika kwa 0-0. Mara nyingi inamalizika kwa sare. Yaani raundi ya kwanza miaka 10 mfululizo tunamaliza kwa draw, lakini hii ni ya tofauti sana. Sisi tunaitaka mechi. Yaani ndugu zetu tumewaambia tuko serious na hii mechi, tunaitaka na tutaenda kuwaonyesha show.
Robertinho amesema kwake mpira ni furaha, mpira ni burudani, mpira ni starehe.
Objective.
Kucheza na Yanga kwake yeye ni furaha, anajisikia raha. Kuelekea kesho ameahidi makubwa. Godi, haijakupa hofu?
Yaani kwenye nchi hii ngoja nikwambie, hakuna timu ambayo haipendi kukutana na Yanga Afrika, kwa sababu timu yoyote ambayo ikikutana na Yanga ndio inataka kutoa mapafu yake aseme ameifunga timu kubwa. Yaani timu yoyote iliyoko kwenye nchi hiyo ndio nature yao. Yaani umkute Ihefu akicheza na timu zingine ni tofauti akicheza na Yanga. Ukimkuta Azam anacheza na timu zingine ni tofauti akicheza na Yanga. Huyo Dunduka ukimkuta anacheza na timu nyingine ni tofauti akicheza na Yanga. Yaani anakuwa anabadilika, anatamani kuonyesha kitu dhidi ya timu kubwa, na hiyo ndio nature ya timu ndogo. Yani ikikutana na timu kubwa wanataka kuonyesha uwezo. Objective amezungumza kwamba yani yeye akicheza na Yanga ndio huwa ana enjoy, anafurahi kwa sababu yeye mpira wake ni wa kukaba na kupaki basi. Na kama mmemsikiliza vizuri kwenye interview yake ya leo, alikuwa anasema kwamba Young Africans wana viungo wazuri sana katikati ya dimba, kwa hiyo atajiandaa kwenda kuwakaba vizuri, yani kwenda kupiga nao bato la kuwakaba. Kwa hiyo maana yeye amejiandaa kwenda kwa defense hiyo game. Alafu Young Africans Diamond anakwambia yeye amejiandaa kwenda kucheza mchezo mzuri, kuwapa burudani. Washabiki wanakuja uwanjani kupata burudani ya soka, wanatakiwa waenjoy soka. Unaona tofauti ya mawazo mawili ya walimu. Kwa hiyo mwalimu wao amejiandaa kuja kukaba, wakati huo Gamondi amejiandaa kuja kuonyesha burudani ya soka kwenye kucheza. Kwa hiyo Robertinho alichokisema na objective zake, kesho itakuwa ni my objective people from Tanzania. Yaani kesho itakuwa ni objective tu. Objective yake ilikuwa ni kucheza kwa kaba Yanga, lakini ameshindwa, kala chuma.
Unataka kuniambia kesho lazima mwatundike wale jamaa?
Kesho si chini ya goli 2 zitapatikana.
Ni Simba wale ujue.
Si chini ya goli 2, kwa sababu tumemiss kwanza kuwafunga watu handicap, kuwapiga watu chuma 5 ngapi tumemiss. Kwa hiyo wewe zingatia kwamba dabi ya kesho, dabi ya tarehe 5, chuma zitaanzia 2 kuendelea. Na chuma tunamtandika yeye mtani, lazima tumtandike. Sisi tunaitaka hii mechi kwa sababu wao wanazungumza mengi sana kwenye hii dabi. Tunapoelekea kwenye dabi wanasema hawajafungwa michezo 6 ya ligi kuu ambayo wamecheza. Sisi tunataka tufute hiyo record. Tunapoelekea kwenye dabi wanasema Robertinho hajawahi kufungwa na Yanga tangu ameingia Tanzania. Sisi tunasema tulikuwa tunasubiri siku ifike, na sisi ndio watu ambao tukikwambia usiku wa deni hauchelewi kukucha. Tunamaanisha usiku wa deni. Walikuwa wanaona Novemba 5, walikuwa wanaiona mbali tangu walipofunga mechi ya Kibu Denis. Kwa hiyo hii Hii ni malipo kwa Kibu.
Afisa habari wao jana alisema Tanzania hii hakuna timu ambayo wanaiogopa na wana uwezo wa kuifanya kitu chochote. Maneno ambayo alizungumza Ahmed Ally, ukiangalia timu yao ni kweli ni timu ambayo haina wa kuifanya chochote hapa Tanzania.
Sio kweli, kwa sababu klabu yao ndo klabu pekee ambayo imefungwa mara nyingi dhidi ya Yanga. Yanga ndo timu pekee kwenye nchi hii ambayo ana uwezo wa kutamba kwenye suala la kukutana head to head na timu yoyote. Yaani hakuna timu ambayo imekutana na Yanga alafu ikamfunga Yanga mara nyingi kuliko yenyewe ilivyofungwa na Yanga. Hiyo haipo kwenye ligi. Kwa hiyo Yanga ndo hana hofu na timu yoyote kwenye ligi. Yanga hana hofu. Ila Madunduka hofu wanayo kwa sababu wamekutana na Yanga, wamekula chuma mara nyingi. Kwenye mara karibuni 100 mechi 130 mechi 131 si mechi 130 kala chuma mara 37. Mara 37 kala chuma. Yeye kaishia na 20 si 21. Sasa hebu jiulize, huoni mbingu na ardhi? Yanga ndo giant wa nchi, ndo mwenye makombe mengi. Yanga ndo hana hofu na timu yoyote. Ndio maana nimekwambia Robertinho anaenjoy kucheza na Yanga kwa sababu anacheza na timu kubwa. Anahitaji kwenda kuonyesha kwamba mimi timu kubwa sitaki leo inifunge. Kwa hiyo atapaki basi. Dakika zote 90 anakaa nyuma tu. Na kesho mama yupo. Yaani nikimwangalia mama pale, alafu ndo kama anaangalia lile boli yani, Allahu Akbar. Unajua Mama Samia akijaga uwanjani hawatokagi wale. Mama kesho tunamkaribisha, tumpe zawadi kidogo. Kwa sababu mama akiwepo. Yaani unaona kama naongea hapa. Mama Samia si yuko nyuma hapa. Yaani ni ulinzi tosha. Ulinzi tosha. Yaani mama akiwepo pale dimbani, ujue Madunduka hawatoki. Hawatoki. Mama ashakuwepo pale na Zawadi Mauya akaeka bonge la lungu Zawadi Mauya chuma. Kwenye kumbukumbu mbaya za Madunduka. Alikuja JPM na Kagera Sugar wakala chuma. Alikuja JPM na Yanga Bernard Morrison. Alafu juzi kati hapa likapigwa Aziz Ki. Umeliona ile Aziz Ki? Faulo haina mbambamba. Haina mbambamba. Asa kesho kazi kakabidhiwa Garibu Mzinga. Hatari.
Tabulele
Ra. Unajua Tabulele? Ra. Chuma iko.
amekuwa na mbwembwe nyingi sana kuelekea kwenye mechi ya kesho. Ally Kamwe utundu wake.
Tena uweze amini, Ali katulia katika mechi zote ambazo wewe hujawahi kuona kwenye dabi. Mechi viongozi wetu wametulia sana. Wanajua nini kinaenda kufanyika. Yaani wametulia, wenyewe wamepanga mikakati. Unajua silence kila muogope sana. Mtu ambaye ametulia anafanya ukimya, anataka kufanya balaa lake. Viongozi wametulia kimya kama hamna dabi. Yaani kama tunacheza mechi na IF hivi, kama tunacheza mechi na Lipuli, kama tunacheza na Mungu, ize tu yani.